Tarehe 19 nilipokea wito kutoka ofisi ya RCO mkoa wa Mara wakinitaka kwamba nije kutoa maelezo kuhusiana na maandishi niliyoandika kwenye akaunti yangu ya Twitter, kwa sasa mtandao unaitwa X, kuhusiana na upotevu wa bwana mmoja anayeitwa Charles Chacha Waitini. Huyu bwana ni mkazi wa Mugumu, Serengeti. Alipotea tarehe 12 Oktoba mwaka 2023. 12, actually hakupotea, alitekwa, kuchukuliwa na watu wanaosadikiwa kuwa ni polisi tarehe 12 mwezi Oktoba, kwa maana ya mwezi wa 10 2023, akiwa amekwenda kununua maji kwenye duka la bwana mmoja pale Mugumu, akachukuliwa pale eneo la stendi mpya. Baadaye huyu bwana alifikishwa kituo cha polisi Mugumu kwa mujibu wa taarifa ambazo familia ilizipata na ikaniambia mimi, kwa sababu huyu bwana alipopelekwa pale kituoni, kuna mama mmoja ambaye anamfahamu, akiwa tu kwenye mambo yake pale polisi akamuona, akawaambia familia kwamba nimemuona kijana wenu Charles amekamatwa na polisi, amefikishwa kituo cha polisi. Kesho yake tarehe 13 baba yake Charles Waitini akamfuatilia kijana wake, polisi wakakana kumuona. Lakini pale pale kukawa na pikipiki ya yule bwana inaonekana pale kituoni. Yule mzee akawaambia, mbona pikipiki ya kijana wangu iko hapa na mnasema hamjamuona na alikamatwa na pikipiki? Polisi hawakumpa ushirikiano, na baadaye ile pikipiki na yenyewe katika mazingira yasiyoeleweka ikaondolewa pale. Kwa hiyo nilipoandika hiyo taarifa nikimtaka RPC kufuatilia, ndio wakaniita. Kwa hiyo bahati nzuri tumefanya nao mahojiano, nimeandika maelezo na nataka kutumia nafasi hii kumtaka RPC kurudia nilichokisema kwamba sisi kama Watanzania, sisi kama watu wa mkoa wa Mara, na sisi kama Chadema na kama watetezi wa haki za binadamu, hatutakubali kuona mtu yoyote, Mtanzania yeyote, anapotea, anapotezwa, anatekwa, anapotea katika mazingira ambayo hayaeleweki, alafu tukalinyamazia. Cha kwanza, Waitini ni mtu mzima, ni mkazi wa Mugumu, ana mke, ana watoto, familia, anategemewa. Huyu sio kuku, hawezi kupotea tu katika mazingira ambayo hayaeleweki na bado haya mambo yakashindwa kufuatiliwa. Tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2023 pale Gwitembe, kata ya Nyanungu, alipotea bwana mmoja anaitwa Sylvester Rioba Nyimaga. Alichukuliwa na gari DFP kwa mujibu wa jinsi ambavyo familia yake inasema, DFPA namba, gari ambayo ilikuwa na namba za DFPA. Mpaka leo huyu bwana hajawahi kuonekana. Wilaya ya Serengeti hiyo hiyo kuna bwana anaitwa Robi Gabrieli Mtatiro, ana miaka 33. Tangu tarehe 6 mwezi wa 8 2023 alikamatwa na askari wa hifadhi, hakuonekana mpaka tunavyozungumza leo. Tangu tarehe Abbas Mangazora Nyangwe, mkazi wa Bunda, kijiji cha Nyamswa, tangu tarehe 5 mwezi wa 12, na RB namba yake iko hapa, namba KTR RB 2492 stroke 23. Robi Gabrieli, mkazi wa kitongoji cha Temakali Center, mpaka leo haonekani. Maswi Kamingisi, na yeye tangu tarehe 6 mwezi wa 8, huyu ni mkazi wa kijiji cha Nyangoto. Chacha, huyu ni Chacha Kumba, tangu tarehe 6 mwezi wa 6 Hawa ni watu ambao wamepotea, ni watu wazima. Sasa hayo ni matukio ya mwanzo ya kupotea kwa watu. Kuna matukio ya mauaji ambayo yanahusishwa pia na jeshi la polisi. Na hapa mimi nitazungumzia matukio tu ambayo yamefanyika kuanzia mwezi wa 9 mpaka hivi tunavyozungumza, mwezi wa 9 mwaka jana. Zaidi ya watu 7 wameuawa kwenye eneo la mgodi wa North Mara. Watu wanapigwa risasi, ndugu zao wanaambiwa chukueni maiti mkazike kama kuku tu. Kuna waliojeruhiwa wako hospitali. Kuna kijana amepigwa risasi 16 bado yuko Bugando. Matiko Gikaro miaka 24, Nyakunguru Kibasuka, tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023 alipigwa risasi na polisi na kufariki tarehe 26 mwezi wa 9. Hospitali ya kwangu hapa, aliletwa hapa kwa matibabu akafia. Mosoba Sima Machugu miaka 22, mkazi wa Genkuru Nyarokoba, alipigwa risasi tarehe 13 mwezi wa 7 na kufariki pale pale. Na hao watu wote wanaouawa hakuna kinachoendelea, familia tu zinaambiwa chukueni mkazike. Chacha Baru Chacha miaka 22, mkazi wa kijiji cha Mosege Nyarokoba, aliuawa tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2023. Emmanuel Mgesi, mfanyakazi wa Bariki, huyu mnakumbuka kisa chake, alipotea katika mazingira ambayo haieleweki. Julius Muniko Marande, huyu ni wajuzi tu, tumemzika juzi tu, alizikwa nafikiri tarehe 26 mwezi wa 12 huu, mkazi wa Mlito, amepigwa risasi pale Nyamongo. Rioba Gisiri Gisiri tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2023, mkazi wa Komarera. Nyang'ena Bina Bina tarehe 18 mwezi wa 12, huyu ni Mlito Kemambo. Sasa hao ni ambao wamepigwa risasi na kuuawa. Polisi wetu waache kulinda raia. Kuna Mwita Mbusiro, huyu ni mkazi wa kijiji cha Genkuru, naye aliuawa. Julius Muniko Marande sijui nimeitaja. Justin Marwa Clement. Hawa watu wote ndugu zangu wameuawa katika mazingira ambayo wanaacha ndugu zao. Sasa ukifuatilia waliojeruhiwa nao ni vijana zaidi ya 20, wamepigwa risasi, wameuguza majeraha, wengine bado wako hospitali wanaendelea kuuguza majeraha. Sasa nitumie nafasi hii kwa tunamtaka Rais Samia aunde chombo kingine cha kuchunguza na kuwaletea taarifa wa Tanzania na apige marufuku vitendo hivi. Kama wasaidizi wake hawawezi kulinda raia, atafute watu wengine wenye uwezo wapatiwe hizo position walizonazo.
Kitu ambacho tunafikiri Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wanatakiwa wafikirie ni kwamba hao wanaopotea ambao sio njiwa wala kuku wala punda ni Watanzania wenzetu. Tunahitaji serikali ichukue hatua juu ya mambo haya ambayo yametokea. Tunahitaji viongozi wa nchi hii, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine waingilie kati juu ya jambo hili.
Habari yako baba, pole na kazi.
Safi, kwema. Ndio.
Mwandishi wa habari baba, tuko hapo ofisini kwako tunasubiri, tunataka taarifa kuhusu tukio la Heche.
Eh? Unasema
Waandishi wa habari, tuko hapo ofisini kwako, tunataka kuongea na wewe
kuhusiana na kitu gani?
kuhusiana na ishu ya Heche.
Ya?
Heche, John Heche, maana ameitwa leo na polisi kuja kuhojiwa.
Niko na wageni wa makao makuu, niko kwenye ukaguzi, kwa hiyo hilo haitawezekana kwa
Mimi niko ofisini kwako.